Mke wangu, ushampatia binti yako ule ujumbe?
Mbona una haraka sana mzee Mbega? Mimi nimekwambia nitamwelekeza tu, wala usijari.
Utamwelekeza saa ngapi wakati muda sahihi ndio huu? Au umeshindwa kumwambia nimwambie mwenyewe?
Mbega, mbona unakuwa hivyo mume wangu? Mama, mbona mnagombana? Kwani ni nini hicho mnataka kunambia? Si mnambie tu, au ndo ule mpango wangu wa kwenda mjini?
Hapana, si mpango wa kwenda mjini. Hakuna kwenda mjini tena. Wewe watakiwa uolewe na mzee Zumbe.
Hapana baba, sitaki. Mzee Zumbe mimi hawezi kunioa.
Hilo halina pingamizi. Mzee Zumbe lazima kuoe, maana si hatuwezi kuacha ng'ombe watano na 500,000.
Hapana, sitaki kuolewa na Zumbe. Kama ndo hivyo mimi napotea na hamtaniona tena hapa nyumbani kwenu. Jamani kibibi mwanangu.
Sasa enda wapi kule usiku wote huu?
Ila mimi nilikwambia mzee Mbega kwamba haya mambo hayataki haraka. Subiri kwanza, mimi nitazungumza naye. Haraka zako umeona sasa mtoto anapotea.
Lakini mimi niliona jambo zuri tu, maana twajipatia pesa hapa, 500,000 na ng'ombe tano, tayari umaskini tunautupa.
Hapana, una haraka sana we mwanaume, tutampoteza mtoto kwa tamaa zako za pesa. Karibu sana baba, chakula kipo tayari na pia nishakuandalia maji ya kuoga kule bafuni. Sasa utachagua wewe, ule ndo kaoge au kaoge ndo uje ule.
Yaani we mtoto wanipa raha mie, mbona nitanenepa mwaka huu? Asante sana mwana harusi kipenzi changu, ngoja mie nikaanze kuoga. Baba, hata mimi huyu dada ananifurahisha sana, wala sitaki aondoke tena hapa nyumbani, maana hata shule rafiki zangu wananisifu kuwa nimenenepa. Yote nahisi kwa sababu ya huyu dada. Hakika huyu hataondoka hapa milele.
Sikilizeni nyie kunguru wawili msiyekuwa na pesa, tena mnisikilize kwa makini. Nimemleta hapa Alex, msilete kumjuajua. Mazoea na Alex sitaki, na nikija kukugundua kwamba una mazoea na Alex, either nikufukuze kazi au nikupeleke kwenye kiwanda cha tumbaku. Sawa meneja, nimekuelewa. We mbwa wewe, wewe. Alafu wewe ndo unajifanya una kiburi sana, mbona haujibu? Mwenzako kajibu sawa, nimekuelewa bosi. Wewe hujajibu kwa sababu gani? Nimekuelewa pia meneja.
Huyu mwanamke nahisi leo hatarudi kabisa nyumbani, maana leo ndo alisema kwamba kuna bosi mpya kaletwa ofisini kwao, ndo akavaa zile nguo mpya zimempendeza. Sidhani kama atarudi nyumbani leo. Acha tu achelewe kurudi, maana mimi mwenyewe nimemchoka hapa nyumbani.
Yaani narudi nyumbani lakini najisikia kuchoka kabisa. Yaani alichonifanyia Alex leo, kanivua nguo kabisa, yani ni sawa sana kunivua nguo mbele za watu. Alex kweli wa kunifanyia haya mambo. Alex anaenda kweli anahongwa kampuni, anahongwa kampuni kabisa, anakuwa bosi na yule cheusi, alafu ananiambia eti sina mahusiano naye, nampenda tu kwa sababu ya pesa, sijui nini na nini, nakupenda wewe, sijui dola. Si ananidanganya huyu kaka jamani. Anyway, sasa mie kapuku, sina hela, sina chochote, nitafanya nini? Ngoja niende tu nikajilalie nyumbani, na sijui kama nitapata usingizi kweli. Yaani suti sijui nimevaa ya nini, nimechafua bure tu leo, maana makolokolo yaliyotokea huko ofisini sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Alex nilikuwa nampenda mimi yule kaka, alikuwa ananipa kila kitu, nilikuwa nampa kila kitu anachokitaka, lakini alichonifanyia sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. Yaani nachanganikiwa ubongo, kichwa kinaunguruma kabisa. Alex we, Alex I love you. Alex naroga mtu msimu huu kwa ajili yako.
Mwana harusi, toka wewe uje hapa maisha yangu yamekuwa rahisi sana, tena rahisi kupindukia.
Kweli baba, yani ungekuwa peke yako haujaoa ndo ungejisikia raha zaidi.
Kweli mwana harusi, hakika mimi nakupenda sana we mtoto, natamani nikuoe.
Alexi, Alexi nakupenda, utafanya niwe mtu. Nyie kunguru wawili hapo, msinitolee macho, naroga mtu safari hii kwa sababu ya Alexi.